Okay, siku leo ni siku ambayo tunaelekea kusema kilele cha wanawake duniani, na kitu kizuri ni kwamba Mwijaku ameungana na Devotha kwenye siku yake ya kuzaliwa kuja kusherehekea na wamama pamoja na watoto. Tutahitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwa Mwijaku. Kwanza Mwijaku, hongereni na Mungu awabariki sana kwa kuja kuwatolea watoto. Kitu gani ambacho kimewapa msukuma sana kuja kuwatolea watoto?
Kwanza kaa ukijua kuwa Devotha MWA ndo ni mwanamke ambaye ndio birthday yake, lakini Devotha alinitafuta, aliniomba ushauri, kaka yangu naomba ushauri, mimi kama binti kesho natimiza birthday. Mwanzo nikapata wazo nataka nikuposti, mimi sinaga hayo mambo yale ya kusema nikuposti kwa sababu birthday. Nikamwambia mimi sifa, akaniambia no, naomba unisikize hadi mwisho. Nikamwambia namba siku yangu ya ushauri natamani nifanye jambo, lakini jambo ambalo litarudi kwa jamii. Wewe na kuona una upeo, unaona vitu vingi, naomba unishauri nifanye. Nikamwambia kama unaweza, wewe ni mzazi? Akaniambia ni mzazi. Alafu wewe ni mwanamke, alafu pia kesho ni siku ya wanawake duniani. Nikamwambia fanya kitu kwa wakina mama, watafute wakina mama wenye mahitaji. Kama utapata nafasi kwenda Muhimbili, hasa wale wanaohudumia watoto, kwa sababu wewe ni mama utaingia leba, na tumesikia vizuri kwa naye mwenyewe kashazaa. Kwa nikwambia kwa sababu wewe ni mama utaingia leba, basi fanya kitu kwa sababu ya wakina mama. Nenda kaonyeshe ushirikiano wako kwa wakina mama. Kuna wakina mama wanateseka, wanalia kwa sababu ya watoto wako. Kwa hiyo wewe birthday yako, instead ya kuchukua watu kwenda kula mbuzi na kunywa pombe, nenda hospitalini. Ukishafika hospitalini nenda wodi ya watoto. Ndio watu tumekuja hapa, akaniomba asubuhi wote, nimemfanyia protocol zote za hapa za kuingia, barua mpaka kufika hapa, mpaka kufika wodini. Amefanikiwa, amelifanya alilofanya. Hichi alichokifanya ni kikubwa sana. Umeona ametoa vitu, ametoa sabuni, ametoa Pampers, ametoa nini, ametoa na hela kwa ajili ya kuwauguza. Wale wanauguza watoto wao kupata hela ya vitu vidogo vidogo kwa ajili ya watoto wao. Ile alichokifanya amepanda. Amepanda, nikamwambia hiki ulichokifanya umepanda na kesho utakikuta ukitangulia mbele ya haki. Huu ndio wema tunaozungumzia. Ukiachana na kuanza kung'ang'ania wanaume, mara umetembea na mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, unawapa kwa sababu Devotha ana hela. Anachokifanya anawaonga tu wanaume, anawapa hapa hela wanaume, anawapa hela. Nikamwambia ile hela unaowaonga wanaume, unalala nao, haupati thamani. Lakini ukija kwa wanawake wenzio, ukibadilika kuwa binadamu, kuwa wewe, kuwa na mtu mwenye nyama, kuwa na uhuru, ukifanya hiki utafanikiwa.
Umeingia humu ndani kwenye wodi mbalimbali na umeona hali halisi kwa watoto pamoja na wazazi. Labda imekupa funzo gani wewe kama mzazi, kama baba?
Kwanza mimi kama baba, kama mzazi, iko haja ya sisi wazazi kuthamini afya zetu. Mke wako au mpenzi wako anaposhika ujauzito, hakikisha anahudhuria kliniki, kwa sababu ukiangalia kesi, wauguzi wengi wanasema pale kesi kubwa ni sisi wakina baba tunawatia ujauzito, lakini hatuwashauri, hatuwasaidii wanawake kuattend clinic. Amekwambia pale kuna mtu anashindwa kuattend clinic labda hana nauli, anashindwa kuattend clinic labda kwa sababu ana majukumu ya nyumbani. Kwao anachukulia poa clinic. Mwisho wa siku anakuja kujifungua mtoto disable. Mwana, kuna watoto wana vichwa vikubwa, kuna watoto wana utapia mlo, kuna watoto wana marasmus, kuna watoto wana obesity, kuna watoto wana bandama. Hao ni maradhi mabaya sana kwa watoto. Tumekuta na mtoto hadi na pneumonia. Ni maradhi mabaya sana kwa watoto ambao muda wote anaweza kuchukua uhai wake. Lakini ukiangalia, je, kinga ipo? Kinga hamna. Lakini ni kinga bora kuliko tiba. Hakikisha mwanamke, mwanamama, unapopata ujauzito, hudhuria clinic, nenda clinic. Unaweza kuchukulia poa kwenda kliniki, lakini kliniki ndio sehemu pekee ambapo kupewa ushauri wa mimba yako inapoenda, mwelekeo wako, lakini pia unapata taswira ya kiumbe chako kikoje. Kwa hiyo sisi wakina baba pia tunatakiwa tuweke mchango mkubwa kuenda nao wenzetu kliniki. Sio tu unakwenda naye siku ya kwanza then unarudi. Tuonyeshe ushirikiano kuanzia mwanzo, twende nao clinic, tuwashauri, tuwape maneno mazuri. Kuna mama chumba odi ya pili tumeingia, yule mama amepata mtoto wake disable kwa sababu tu hakupata huduma nzuri za wakati yupo mjamzito, hakupata huduma nzuri kutoka kwa mume wake. Huduma nzuri sio kununuliwa vitu, kuongea vizuri, kuwa na amani ya moyo, kufurahishwa. Anakwambia mume wake alikuwa anakuja ni kisirani, mume wake anakuja hamthamini, anamuona yeye kama mavi kama nini. Mwisho wa siku ile chungu, maumivu yameambukizwa kwa mtoto. Leo amezaa disable. Na nashukuru Mungu tu kuzaa. Wengine hawazai kwa sababu yale machungu, mtoto anapata hitilafu tumboni. Kwa hiyo tunapopata wanawake, tunapowatia ujauzito, basi tuhakikishe tunawahudumia vizuri, sio tu pesa, kuwapa maneno mazuri. Nimepata elimu kubwa sana hapa. Tuendelee kuwathamini wanawake, tuendelee kuwaheshimu wanawake. Angalia pale, umeona ni baba, kuna baba yote amelala pale, ni mama ndio yuko anapambana na mtoto.
Hakuna mwanaume pale, ni mama ndo anapambana na mtoto. Baba yuko pengine yuko baa anafanya shughuli zake. Kwa hiyo narudia tena, tuwaheshimu sana wakina mama, tuheshimu sana watoto wa kike.
Yeah, Devotha amekuja kufanya kitendo hiki siku moja kabla ya siku ya wanawake duniani. Na of course wewe ni mtu ambaye una mke na naweza nikasema una mtoto vile vile, sio?
Ndio.
Sasa una watu, oh yeah.
Na watoto, sina mtoto, na watoto.
Wa kike wa kiume?
Na mtoto wa kiume na mtoto wa kike.
Okay, kwa hiyo ukisikia mwanamke kwako huga inakuja kitu gani? Na yani kama mama unasikia mwanamke mama, unasikia dada, kwako kinacho click akilini kwako ni kitu gani?
Nikwambie ninapomuona mwanamke, kitu cha kwanza kinachokuja mimi kwangu ni kuona huyu mimi amenizaa. Huyu mimi amenipush kuja duniani. Hiyo akili yangu ya kwanza inakuja. Akili ya pili inayokuja ninaposikia mama, kitu kinachokuja ninapomuona najua kabisa huyu ndo anafanya mafanikio ya mtu yoyote. Mwanaume yote unamuona amefanikiwa, nyuma yake yuko mwanamke. Kwa hiyo hilo la pili. Lakini la tatu, mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Ninaamini Adamu wakati anaambiwa, Mungu anamwambia nataka kumuumba Hawa, angemwambia Bwana leo nataka nitoe mbavu yako hii nimuumbe Hawa, Adamu asingekubali. Angesema Bwana Mungu mimi natosha, vitu vyote vinanitosha. Lakini Mungu alimpa hekima, alimpa usingizi mzito Adamu. Adamu baada ya usingizi mzito kumpitia akaumbwa Hawa. Ameshtuka akamuona Hawa pembeni yake. Kwa nini Mungu alifanya vile? Binadamu, kila binadamu tunajikidhi sana nafsi zetu. Kwa hiyo unapojikidhi nafsi yako basi waza na nafsi ya mwenzio. Tuache ule uselfish. Tuache uselfish. Tukiacha uselfish utamheshimu mwanamke. Lakini pia kikubwa tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu. Tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu. Mungu ametubariki, tumepata rais ambaye ana hofu ya Mungu. Tumepata viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Mwangalie mkuu wa mkoa ana hofu ya Mungu, rais wetu ana hofu ya Mungu. Sasa hawa viongozi wanaweza kutupelekea sisi na tukawa na hofu ya Mungu tuweze kulipeleka hili taifa liende mbele. Bila wanawake hatuwezi kufanikiwa. Bila wanawake hatuwezi kupiga hatua. Mwanamke ndo anakufanya wewe unaamka asubuhi unakuwa na nguvu ya kufanya jambo.
Umezungumzia kwamba kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma kuna mwanamke, na nimesikia fununu kwamba Mwijaku unataka kugombea. Ni kweli? Na kama ni kweli, mke wako ndiye aliyekupush kufanya kitu kama hicho?
Swala la kugombea ni kwa sababu katiba ya nchi inaniruhusu kwanza. Katiba ya nchi inaniruhusu, nina miaka 18. Kwa hiyo nikisema naenda kugombea, nakwenda kugombea. Nikisema naenda kugombea wapi? Nakwenda kugombea Kigoma. Kigoma jimbo gani? Kazuramimba. Kwa sababu lazima nirudi nyumbani. Nakwenda kugombea kwa sababu nia ninayo, lakini napata support ya mwanamke. Mke wangu ananiambia kama unaona huko nafsi yako inahitaji kuwahudumia watu, nenda. Kwa hiyo ni umeona jinsi gani mwana, lakini angeweza kunidiscourage kwambia na wewe naye. Lakini mwana ameniambia kama nafsi yako unahisi inapenda hicho kitu na unataka kuwahudumia watu, nenda. Kwa hiyo mwanamke is everything. Mimi leo nimefika hapa nimewahi kwa sababu mke wangu ameniamsha asubuhi, ameninyoshea kanzu kali ya Firdaus, kaninyoshea nenda na kanzu.
Yeah.
Hajaniandalia jengris, hajaniandalia jinsi, kajua sehemu ninayokwenda ni sehemu ya ibada.
Oh yeah. Nilisikia pia Shilole naye ni mwanamke ana nia ya kugombea Igunga. Kwa unavyomfahamu Shilole, ana deserve kuwa mbunge?
Yani 100%.
Kwa nini?
Kama ameweza kuisimamisha Shishi Food, kwa nini asiweze kugombea? Kwa sababu unapo kipimo cha kugombea umeshawahi kuongoza kitu kikafanikiwa, umewahi kusimamia jambo likafanikiwa, hiyo ni kipimo kimojawapo cha uongozi. Umefuata protocol, umefuata ethics, kitu kimesimama. Angalia Shilole alipoanza, ameanza kuigiza, kaja muziki, leo ana Shishi Food. Lakini ukipata story ya Shilole, ameshawahi kubakwa akiwa na umri mdogo, amezaa akiwa na umri mdogo, lakini hajakata tamaa. Kwa hiyo anaonyesha kuwa anaweza akafanya jambo akalijaribu na akafanikiwa. Kwa hiyo anaweza akalifanya hili analofanya na akafanikiwa. Mambo yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumvunja nguvu, nimwombe mmeo azidi kumsupport, mumewe amsupport Shilole, amsupport kama anakwenda kugombea basi amsupport.
Oh yeah, nikushukuru sana Mwijaku. Neno la mwisho kwa wanawake duniani tukiwa tunaelekea.
Tukiwa tunaelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8, naomba niwaambie kitu kimoja. Kitu kikubwa, wanawake tumrejee Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu utajiheshimu. Ukijiheshimu lazima utaheshimu watu wanaokuzunguruka. Mavazi ndio kilio changu. Mavazi kwa watoto wa kike ndio kilio changu. Wakiweza kujicontrol kwenye mavazi tumemaliza.
Shukrani.
Asante sana.
Naitwa Devotha David Maganga. Siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 3 ni siku ya kumbukumbu yangu ya kuzaliwa ambayo nipo hapa hospitali ya Muhimbili, Dar es Salaam. Nilipenda kuja kushare upendo wangu na watoto ambao wana matatizo mbalimbali, magonjwa ya utapiamlo na magonjwa mengine mbalimbali waliokutana nayo, kuwatia moyo kama katika sehemu yangu ya upendo kwao na kuwatia moyo wazazi wao ambao wameweza kusimama nao. Nikiwa kama mama naelewa changamoto za wazazi wanazopitia, kwa sababu ni vitu ambavyo nimevipitia kipindi ambacho nalea mtoto wangu.
Nimefarijika sana, cha kwanza kuona wamama wanapambana kwa ajili ya afya zao, ni kitu kizuri sana. Na pili, tuliweza kuahidi vitu mbalimbali kwa ajili ya wamama, hata katika sekta ya magonjwa ya moyo tumefanikiwa kutoa kadi 20 za NHIF kwa watoto. Na kutokana na haya yote niliyoyafanya, si kwa akili zangu wala sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Maana wako waliotamani kuiona siku ya leo, lakini haikuwezekana, ikashindikana. Na haya yote sikuyafanya peke yangu, nina watu wengine ambao wako nyuma yangu kama team. Kuna baadhi ya watu ambao wana mapenzi ya kweli na mimi, ambao tulikutana Instagram na sehemu mbalimbali, wakasema Devotha, tunahitaji tukusupport, hauwezi ukaenda mwenyewe. Kuna baadhi ya watu ambao walileta vitu mbalimbali, Pampers, maziwa, na kuna baadhi ya watu ambao hata waliweza kutuma pesa zao ili mradi kuniongezea katika sehemu ambayo nilikuwa nimekwama. Napenda kusema asante sana, nashukuru sana. Asante kwa serikali yangu. Naona juhudi za hospitali ziko vizuri. Asante kwa wazazi wangu ambao wameweza kunifanikisha siku ya leo kuwepo hapa. Rest in peace my mom, Scholastica Kivike. Na asante pia kwa waandishi wa habari ambao mmeweza kujumuika hapa pamoja na mimi. Nawapenda sana, bila nyie hakuna Devotha. Asante kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa kuwa pamoja na mimi. Asanteni sana.
Okay, leo umesherehekea birthday yako na watoto ambao wanasumbuliwa na maradhi hapa, pengine kuelekea siku ya wanawake duniani, kitu gani kikubwa tutegemee kutoka kwa Devotha?
Kikubwa kuelekea siku ya wanawake duniani, kuna project ambayo tumeandaa, nafikiri tutaiona kesho, ndo tarehe 8. Lakini tunataka tusimame zaidi kwa ajili ya wanawake. Wamama wanapitia changamoto nyingi sana, tumeona. Sasa hivi kuna mabinti wengi wanashika ujauzito mpaka mtu anafikia umri wakati wa kutoa mimba, sio kwamba anapenda, au inafikia stage ya mtu kutupa mtoto wake, sio kwamba anapenda. I wish kila mtu anatamani kuwa na mtoto, kila mtu anatamani kuitwa mama. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya mama, lakini kikubwa ni kuwatia nguvu wa mama, kuwapa moyo wa mama. Kwa kweli wamama ni watu muhimu sana. Mama ni kitu muhimu sana na kila mmoja anakijua. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji support ya nguvu kuliko kitu kingine chochote.
Okay, Devotha, umesema umekuja kusherehekea kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa na umekuja kutoa msaada kwa watoto. Je, unawapa neno gani Watanzania wengine ambao inawezekana wanacho kidogo lakini mara nyingi zinaishia starehe, yani tofauti na huku, wakumbuke nini?
Napenda kuambia mabinti zangu wa dada kwamba hii ni sehemu ya sadaka, na sio sadaka tu, ni sehemu ya upendo. Unapotoa Mungu anakuzidishia. Hiyo ni siri moja kubwa sana katika mafanikio yangu na katika kazi zangu. Na mabinti kokote mlipo, siku kama hizi za kuzaliwa, hata kama sio siku ya kuzaliwa, kama una kitu chako kidogo, ni vizuri kushare na hawa watu. Tusiishie tu kwenda kununua nywele, tusiishie tu kwenda kufanya starehe, kwa sababu siku ya leo ningekuwa na uwezo wa kuita watu tukakutana, tukafungua champagne, nikaenda hata Dubai, nika have fun, lakini hapana, nikasema kwa nini nisifanye kitu kwa ajili ya wamama? Kwa hiyo mabinti, tujifunze kutoa, tujifunze utoaji, ni sehemu mojawapo ya baraka tosha katika kila tunalofanya.